Ukisoma in 1 Corinthians chapter 16 verse number 9, the Bible says the Lord have already laid an open door before you. The Bible says there are many who opposes you. Mlango tayari umefunguka, lakini Yesu anasema wako wengi wanaopinga ili usiwe ule mlango ukafunguka. Na because they are there, tayari Yesu anasema wako pale wengi wanaopinga. Ndio maana nikasema ya kwamba milango ingine hata Yesu akiwa amefungua, kuna ingine wewe mwenyewe utatumia akili. Amen. Andika hapo, kingine ni kutumia akili. You have to use your common sense. Kwa sababu Samsoni yake kama angetumia common sense angeuliwa asubuhi. Mwa Yesu na dai. Bwana Yesu asifiwe. Angeuliwa asubuhi. Kwa hivyo alitumia akili. Akajua ya kwamba nitalala, lakini katika hali ya kulala sitalala fofofofo, nitaamka. Wakiwa wamelala wakingojea waniue usiku, mimi mwenyewe nitaamka na nitapita na lango. Mwa Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika hali ya kufungulisha malango ambayo hayawezi yakafunguka. Mwa Yesu na so many a time pe bantu ukalika wene unahitaji watu wa kuhurumia, lakini uwekute ya kwamba hawatakuhurumia. Mwa Yesu na dawa. Kwingine ndio hiyo tukasema kwamba kuna kutumia akili katika hiyo hali ya kufungulisha milango ambayo ilifungwa. Unapoona katika Yeshua, in Joshua chapter 6 verse number 5, kuna mstari mwingine ambao uko pale tunaweza tukaona kwa dakika chache. In Joshua chapter 6, mama ukifika pale chapter 6 verse number, naweza ukaanza 4.
Mstari wa 4. Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba
Makuhani saba watachukua tarumbeta saba
za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Taka kusikia sauti ya tarumbeta. Ingine sasa hapo andika kusaidiwa na Roho wa Mungu. Amen. Sikusikiza sauti ya Roho wa nani? Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Before you do anything, sometimes it is also advisable. Listen to what the Lord is talking over your life or your family or what is God is talking about the situation that you are about to face. Amen. Kwa sababu Mungu anawaambia, kwa maana Jericho imefungwa. Hao watu wanataka waingie Jericho, lakini imefungwa. Unaposoma Jericho in Joshua chapter 6 verse number 1, the Bible says Jericho was securely barred or closed just because of Israel. The Bible says no one could went in or out. It was tightly closed. Mpaka Mungu ikabidi aingilie. Na anaambia Yeshua ya kwamba I have already delivered Jericho together with its fighting men unto your hands. And when Jesus is talking to Joshua that he has already delivered Jericho to his hands, already it is totally closed. Mwaya Yesu na mama nangaiyo na anzia bala batenzia mahali ambako kuna giza, yeye Yesu huona mwangaza. Mwaya Yesu na wakati ambapo unatafuta unazunguka, wewe huoni njia, Mungu anamwambia already I have delivered Jericho together with his fighting men. Bwana Yesu asifiwe. I have delivered them, those people, unto your hands. And they were given order. Through the help of the Spirit, God spoke to Joshua. And he ordered him to tell all the people to go aloud to march round the city. Mwaya Yesu na leo. It was a formula. Mwaya Yesu na leo.
Point ingine unaandika, there is a formula to use in every step of faith you have to enter. In every door before you that has been closed, there is a formula for each and every door to open. For example, the formula of that wall, of the gate that had to give Samson away, the formula Samson had to use was just to uproot the gate. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ang'oa ile gate, lango, naenda anda naye. Bwana Yesu anayo. That was the formula in which he had to use. Na Yoshua hapa anaambiwa maneno mengine. Anaambiwa ya kwamba mtazunguka ule ukuta. Amen. Na akaambiwa katika hali ya kuzunguka ule ukuta kuna kupiga kelele. Hello Yesu. Yesu formula. Yesu ti formula. Uwanga nashukuru Mungu especially kwa ile maombi ambao sometimes mama uwanga anatangaza hapo. Ingawa saa ingine uwanga inaonekana kama mzaha kwa wengine. Lakini shukuru Mungu wale ambao anakuwa anachukulia. Sometimes si vitu zingine kama hizo zinakuanga ni formula. Dada Yesu, unakuja unalala hapa usiku mmoja, unalala wa pili, na kabla watatu haujaisha, mlango kumbe ushafunguka. They are formulas. Mwe Yesu na ni formula kwa sababu kuna mahali unataka uende, lakini ile njia haitafunguka tu. Mwe Yesu na daiwe. Sasa ingi ya ukuwa ndo hivi ya chao. Na Yoshua anaambiwa zungukeni ukuta na mtapiga mayowe. Katika hali ya kupiga zile tarumbeta, wakaambiwa kwamba mtazunguka ukuta na mara ya saba, wakaambiwa watazunguka mara saba wakiwa na hizo horns za kublow, na wakaambiwa kwamba wakati watakuwa natoa zile sauti wanapuliza zaidi, ile ukuta utaenda chini na Israeli watapitia katika nchi ambao ni Tebala. Kwa Yesu ndio. Na vile inasema, as they followed the instruction, the wall of Jericho, it collapsed. Amen. And they all went straight from where everyone was standing. Amen. Unajua saa hii kwa mfano hii ukuta iende chini, wale ambao wako hapo watatembea. Si ni kweli? Wale wengine ambao wako hapa watatembea. Kwa sababu gani? The wall is already down. Mwe Yesu na lakini wewe sasa saa hii ukiwa na ukuta huwezi ukapitia hapo. Tu lazima you have to use the doors. Mwe Yesu na Bwana Yesu asifiwe. So wakaambiwa watazunguka ule ukuta na Jericho itaenda chini. Na ukweli ya kwamba Jericho ikaenda wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nilikwambia wakati fulani tulipokuwa vijana, many a time nilikwambia I used to be a fisherman. So kuna wakati fulani tulisemezana tukasema kwamba hatutaenda shule. Tukasema kwamba tutaenda kuvua samaki na tukaenda na ng'ombe. Kuna kijana mwingine, kuna kijana rafiki yangu ambaye many a time tulikuwa naenda na ng'ombe za baba yake. Sasa tukaenda kulisha. So tukaitana na vijana wengine ambao walikuwa na ng'ombe, tukaenda kulisha. Sasa tulipoenda kulisha, tukaenda kuvua samaki, ng'ombe tumeacha hazina mtu, ng'ombe zikaingia kwa mashamba ya wenyewe, zikakula huko. Sasa sisi tuko kule kwa mto, tunapiga maswimi kule, tunaongelelea kule, tunavua samaki. At the end of the day tukakumbuka hao, watu tukaangalie kondoo zetu ama ng'ombe zetu ziko wapi. Wakati tulienda tukakuta kwamba tayari ziliingia kwa shamba za wenyewe zikakula, na wenyewe wako pale, wamesimama mahali pale, sasa wanatungojea. Nakumbuka walikuwa kama wanaume, ni kama walikuwa wanaume watatu. So tukiwa pale kijana sasa tukasimama, sasa hatuwezi tukakimbia. Kijana wa kwanza nikaangalia ako pale. Kijana wa kwanza alikuwa anaitwa Ndolo, nilikuambia wakati mwingine. Jamaa kijana akanyoroshwa, nikiona na macho, akanyoroshwa mara ngumi, mateke, hivyo. Ana saa ingine napigwa, anaanguka chini, akanyoroshwa vizuri. So na tulikuwa wanaume watatu. Tulikuwa wangapi? Tulikuwa watatu. Sasa wa kwanza nimeona Ndolo amenyoroshwa vizuri.
Sasa kuna kijana mwingine alikuwa anaitwa Kinanda. Huyo anaitwa Kinanda. Sasa Kinanda naye wakati wake zamu yake ikafika, akanyoroshwa vizuri, akanyoroshwa. Sasa anapigwa, anaanguka chini, nikaangalia vile huyu jamaa amepigwa hivi, nikajua hapa nikishikwa nimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Majamaa hawana huruma. Sasa ujue pale sasa ni kunyoroshwa, kunyoroshwa. Sasa hapo hakuna cha fimbo, ni mateke na ngumi. Sasa nikaona vile sasa huyu wa pili amenyoroshwa. Sasa nikikaribia, zamu yangu ilipokaribia, sasa nikiona huyu ako karibu kuachiliwa, nikaangalia vizuri wakiwa wamesubaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiwa pale, wakiwa wamezubaa kidogo, huyu akimaliziwa wa pili, sasa mimi zamu yangu ifike, nikatimua mbio. Sasa nikatimua mbio zaidi. Sasa nikijua ya kwamba sasa hapa ni either niokoke ama nikishikwa yako sasa imeisha. Nikatimua mbio. Sasa natimua mbio, nasikia hapa majamaa wanakuja ile ya ukweli. Sasa hivyo ona kana kwamba wamenikaribia. Sasa unajua nao kule tulikuwa tumejifunza mpaka kuswim. Ulikuwa unajua kama ni kuswim, unaingia kwa maji unatorokea, unatokelezea ile sehemu nyingine. Nilipoona jamaa amekuja, nikajua na wewe hutanishinda na kitu ambacho ninajua. Kajua wewe umevalia viatu, nyinyi mmevalia viatu, kwa hivyo kwa maji hamtaingia. Nikaingia kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. So kuingia kwa maji, nikakimbia kwa maji. Sasa unaingia kwa maji unakimbia na miguu kule kwa kuogelelea, umeogelelea. Majamaa akabaki kule wakipiga makofi. Sasa mimi nimetoroka, nimewaacha kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo majamaa ambao nilikuwa na wao wakanyoroshwa, niliona macho, lakini nikaokoka kwa sababu hawangesikia sauti ya inasema tuhurumie. Sasa hiyo haingekuwa pale. Kwa hivyo nikajua hii ni mlango wa vita ambao sasa imefunguka. Sasa hii ni fact, sijui. Unajua kijana kama huyo wa kwanza alinyoroshwa, leo hii alikufa. Hayuko, lakini kunyoroshwa alinyoroshwa vizuri. Alikaakaa, alikaakaa, sijui kama ni wale wa hiyo pigo ambayo alipigwa, lakini kweli ya kwamba alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Leo so mimi I was talking about unlocking the closed doors.